Kuna haja ya Simba kuangalia kwa upande wa pili kama ataendelea na uchezaji huu kwa mechi kadhaa nyingi za mbele. Kwa hiyo ina haja ya kuangalia dirisha dogo jinsi gani tunaweza tukaangalia kupata mbadala wake ili tuweze kushinda, kwa sababu hatuwezi kuwa na mtu tukamng'ang'ania kwamba hatupati matokeo alafu tuna mchezaji na mshahara analipwa na hatufanyi vizuri, hafanyi vizuri. Kwa kweli ni kitu ambacho kitatuangusha.
Unavyokitazama tu kikosi cha Simba baada ya kuja kocha Benchika, unaiona Simba ile ya mara kwanza kipindi
Kocha Robertinho Oliveira na Simba hii ambayo ya Benchika, unadhani ni utofauti wa aina gani kwa hivi sasa upo kwenye kikosi cha Simba?
Utofauti mkubwa sana, utofauti mkubwa sana toka alipofika Benchika. Mechi yake ya kwanza kabisa anacheza kimataifa. Ile mechi nafikiri tulitoka sare, lakini performance ilionyesha mechi ilikuwa Botswana.
Ilikuwa Botswana
Mechi ya pili tunaenda kucheza na Wydad tunafungwa, lakini performance yake inavyoonyesha ni ya hali ya juu. Unaelewa, wachezaji wana fitness nzuri, wako vizuri. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana amekuja yeye. Mechi ya ligi tunacheza kwake ana mechi tatu, mechi ya ligi tunashinda goli 3. Unaelewa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Benchika kiukweli kabisa, niongee kama NYAMI Simba na mashabiki wenzangu na wanachama wa mpira wote wa Simba Sports Club, nafikiri ile wanaweza kaungana na mimi. Ni wakati ambao sasa viongozi pamoja na sisi mashabiki na wanachama ni kumpa uhuru wake ndani ya Simba afanye kila anachokitaka yeye. Unaelewa? Kwa sababu nataka nikwambie kitu ili uelewe kwamba wanachama na mashabiki tumemkubali moja kwa moja 100% Benchika. Kafika Benchika mechi ya kwanza anamwanzisha Sabu Chama. Haukusikia sehemu yoyote watu wanazungumza vibaya. Unaelewa? Japo tulitoka sare mechi ile. Mechi ya pili hivyo hivyo, unaona? Kwa hiyo unakuta ambayo ni kocha anaelewa anachokifanya ni kitu gani. Na hata ukimuuliza sababu zake atakwambia zile sababu za kiufundi kimpira zaidi. Kwa hiyo kiukweli nasema katika kocha ambao tumehangaika, wanasema sawa sawa na mwanaume ambaye anahangaika mke wa kuoa, unaoa huyu unaoa huyu. Sasa tumefika wakati tunasema kwamba umepata chombo.
Umepata chombo.
Yes, Benchika ni chombo, ni sahihi kabisa kwa Simba Sports Club kwa sababu ni timu ambayo inayotarajia kuchukua vikombe vingi vya Afrika, kuchukua makombe mengi ya ndani.
Ni kocha sahihi.
Kwa hiyo Benchika atatufikisha tunakotaka. Tusimwangalie hata msimu wa kifeli, asibebe hata kombe lolote, afeli. Tumpe uhuru msimu unaokuja, asajili wachezaji wazuri, afanye kila kitu anachokitaka yeye. Tuangalie mbele nini kitaka, atatugea vitu vizuri sana kwa sababu naamini benchi la ufundi lililokuwepo ambalo yeye kalitengeneza na yeye mwenyewe akiwa mkuu wa benchi la ufundi. I say Simba imeimarika ndani ya kipindi kifupi tu, lakini unakuta mpira kila mchezaji anajituma, mpira umebadilika kabisa yani kiukweli ya.
Tumeiona rotation ambayo kwa hivi sasa kwenye kikosi cha Simba imekuwa bora zaidi. Kipindi kocha Robertinho alikuwa hawaamini baadhi ya wachezaji, kina Onana walikuwa wanakaa benchi, lakini kwa hivi sasa tunaona kabisa Benchika anafanya ile rotation na kila mchezaji ambaye anayeingia anamuonesha kitu tofauti na Miquissone. Unadhani kina Onana kina na wengine kina Boko juzi alishinda dhidi ya Kagera ni kisehemu sahihi ya hawa kuendelea kuwabakisha kwenye kikosi cha Simba endapo dirisha la dogo la usajili litakapofunguliwa?
Inaweza ikawa ni sehemu sahihi Simba kuwabakisha na isiwe sehemu sahihi kutokana na matakwa ya kocha binafsi. Sawa. Kocha wetu ni mzuri sana, ni bora ndani ya Afrika, ni bora kwenye ligi yetu pia, anaweza akawa hivyo. Ni bora tuseme mpaka dakika hii, unaelewa? Kwa nini nazungumza ni bora? Na inategemeana na kocha kwamba viongozi wakubaliane na kocha. Kocha atasema kwamba wachezaji gani anawahitaji na wachezaji gani hawahitaji, wakubaliane naye. Kocha sasa hivi anachezesha kikosi cha Simba vile alivyokiona. Mechi yetu sisi tunaenda kucheza na Wydad, mechi ambayo ilibidi sisi tushinde, sio tufungwe ile mechi. Tumekosa magoli mengi sana ya wazi, missing chance nyingi, wachezaji wanacheza kuanzia huko nyuma, unaelewa, mpaka kati wanacheza vizuri, finishing mbovu. Onana alipigiwa mpira mmoja ulikuwa mzuri sana wa kutoa pasi, mwenzie akashinda ule mpira, alipiga nje. Kocha alikasirika, alienda hadi alimsukuma. Kwa hiyo unakuta kocha anachezesha wachezaji kwa mfumo ambao anaochezesha ni kwa sababu vile alivyowaona. Unaelewa? Lakini kwa matakwa yake yeye anahitaji labda mtu acheze hivi, mtu acheze hivi, labda wachezaji wetu hawana uwezo huo. Kwa hiyo wampe uwezo zaidi, wampe uwanda mpana zaidi wa kuweza kutaka wachezaji wala nao wahitaji yeye na wenye kasi ile ambao wanaendana, ili aweze kupata mafanikio. Hakuna kocha anayekuja kwenye timu hahitaji mafanikio, anahitaji timu yake ifungwe. Kila kocha anahitaji timu yake ishinde na icheze vizuri pia. Kwa hiyo namuona Benchika kwanza ana uchungu, timu ikipoteza na uchungu, analalamika. Mchezaji tu akipoteza mpira sura anakunja, anakasirika. Ndio kocha tunayemhitaji, kwamba kocha mwenyewe anaonyesha reaction.
Kwamba hiki unachokifanya Kibu Denis sio, wewe inabidi ufanye hiki. Unaelewa? Hicho ndo tunachokihitaji, na Benchika ndo ameshadhihirisha hivyo kwamba yeye ni mchezaji, ni kocha ambaye anataka mchezaji akimtuma kazi, nenda akafanye kazi fulani, itekeleze 100% na ikiwezekana upite zile 100% uchukue na za kwako zingine, umuongezee kocha ili aweze kukutrust zaidi na kukuamini zaidi kwenye mechi zinazokuja. Na hicho ndo anachokihitaji Benchika. Kwa hiyo sasa hivi kwa kikosi chetu kilichokuwepo, Benchika anacheza hivyo kwa kikosi chetu jinsi kilivyo, na ndio maana hata matokeo yetu unaona hatupati mazuri sana, hatupati mabaya sana kutegemeana na kikosi chetu. Kama itaendelea hivyo, baadaye kitakuja kulinki ni future ya baadaye. Lakini kwenye kuelekea dirisha dogo linaloenda kufunguliwa, kuna haja sasa ya kutafuta wachezaji mbadala ambao wazuri. Isitoshe, najua kwenye dirisha dogo hatuwezi kusajili wachezaji wengi. Wasajiliwe hata watatu, unaelewa, ambapo kwamba watampa nguvu ya kutosha. Umemtaja hapo Jose Luis Miquissone. Jose Luis Miquissone Simba tuna haja sasa hivi ya kumng'ang'ania. Huu ni ukweli uliokuwa wazi kabisa.
Ameshachoka.
Amesha no, yani kiwango chake kimesha drop. Unaelewa? Na tatizo la kudrop kiwango chake sijui ni nini. Unaelewa? Amesha drop Miquissone amekuwa sio yule wa mwanzo. Sasa sijui ni nini. Yeye mwenyewe Miquissone kama Miquissone anaweza akajijua amekosea wapi, lakini kiukweli Miquissone sasa hivi sio mchezaji tegemezi ndani ya Simba na hawezi akategemewa tena ndani ya Simba. Ushindani wake umekuwa mdogo sana. Unaelewa, tofauti kabisa na wachezaji wenzie wengine. Mfano kama Chama aliondoka akarudi bado akaonyesha ushindani. Unaelewa, lakini yeye ameondoka amerudi bado anaonekana sio mshindani tofauti na vile alivyokuwepo. Kwa hiyo kuna haja hata dirisha dogo Miquissone kumpa mkono wa kwaheri na kumwacha aende akajitafutie malisho sehemu nyingine, tutafute mbadala wake.
Kwenye kikosi cha Simba pale ambapo wewe unakitazama, unadhani ni sehemu gani inahitajika kwenda kufanyiwa maboresho kwenye dirisha hili dogo la usajili?
Sehemu za kwenda kufanyiwa maboresho sana sana ambayo mimi naona kwanza twende mbele pale, unaelewa kwenye ushambuliaji pale, na pale kati kati ya Mzamiru
Ushambuliaji. Sadio Kanouté, Fabrice Ngoma.
na Sadio Kanouté na Ngoma, unaelewa, waongezewe mtu au wapunguzwe mtu, japo sio wabaya, tutafute mtu katili zaidi. Mimi kwa kweli kiukweli, yani kiukweli kabisa yupo Kanouté katili namkubali sana, lakini kiukweli hakuna mchezaji aliyekuwa anacheza kati nilikuwa namkubali kama Gerson Fraga Vieira.
Yupo Kanouté pale katili. Brazil.
Ay, yule mtu alikuwa hatari sana. Yani alikuwa hatari sana kiukweli. Tungepata mchezaji wa sampuli ya aina ile, yani tungepata mchezaji wa aina ile, tungekuwa tuna matumaini makubwa sana.
Tadeo Lwanga je?
Tadeo Lwanga hapana. Tadeo Lwanga hapana, ameshachoka.
James Kotei?
James Kotei alikuwa vizuri kwa wakati wake na wakati ambao Simba hatuna ushindani mkubwa sana, lakini sasa hivi Simba tuna ushindani mkubwa sana sana sasa Afrika na hata kwenye ligi yetu. Unaelewa, kwenye ligi yetu anaweza akacheza, lakini ukizungumzia Afrika sasa hivi Simba tuna ushindani mkubwa sana. Kama unaenda kucheza na Wydad nyumbani kwake mpaka anatoa jasho, mashabiki waamini wanapata goli, kila mtu analia aamini. Inaonyesha kwamba Simba sasa hivi imedevelop, imefika mbali sana uwanjani na watu au baadhi ya timu za Afrika wanahofia wao kukutana na Simba zaidi ya sisi tunaojihofia kukutana na wao. Naelewa.
Mchezo wa kesho kutwa wa marudiano kwenye group stage kati ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Unaiona Simba ile ya msimu miwili iliyopita kwa Mkapa hatoki mtu, lakini kwa hivi sasa Simba imeonekana kama vile kwa Mkapa imekuwa ni uwanja dhaifu kwa upande wao. Unaiona ile Simba makali yake yanarudi baada ya kufika kocha Benchika, na mchezo wake huu utakuwa ni wa pili michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa tatu.
Niseme kwamba Simba inahitaji umoja. Simba inahitaji umoja, inahitaji nguvu moja itumike haswa kwenye mchezo wetu kati ya Simba na Wydad ambao utachezwa Jumanne. Ni mchezo ambao Simba inabidi tuutolee macho yote. Kama ni fainali basi ile ndo tuifanye fainali kubwa zaidi kuchezwa ndani ya karia yetu ya mpira. Kwa sababu ni mchezo ambao inabidi Wydad iwe isiwe aache pointi 3 hapa. Iwe isiwe aache pointi 3. Mchezaji mechi hiyo ambayo tunaenda kucheza Jumanne, tukitoka sare tukifungwa shughuli yetu imeisha. Tukitoka sare shughuli yetu imeisha, tukifungwa shughuli yetu imeisha kabisa. Unaelewa? Kwa hiyo kwenye uahueni kwetu na kujipa matumaini kwamba tunaweza tukaenda robo finali ni Wydad kumfunga hapa na kupata pointi 3. Haijalishi atafungwa goli ngapi, lakini cha msingi aache pointi 3. Tutarudisha matumaini yetu na kuona kwamba sasa.